Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Wakati tukiwa kwenye hizi wiki mbili za Hassan Mwakinyo tangu atoe tamko lake kuhusiana na yeye kusaini kandarasi ya kupigana na Twaha Kassim Kiduku, kazi ambayo Twaha Kassim Kiduku amepewa na Hassan Mwakinyo aweze kuzungumza na matajiri wake waone kama kila kitu kitakaa sawa na ajitokeze boss ambaye ataandaa mkwanja wa kutosha ili tuweze kushuhudia pambano hili la kihistoria kwa upande wao. Sasa wakati tuko kwenye hilo jambo, watu wameweza kutoa maoni mbalimbali huku wakimtaka Twaha Kassim Kiduku akae ajitafakari aone ni kweli ana uwezo wa kupigana na Hassan Mwakinyo kutokana na rekodi zao. Lakini pia kuna moja kati ya mdau ameweza kujitokeza na ameniambia anatamani kuona Twaha Kassim Kiduku kwa sasa asipigane na Hassan Mwakinyo, bali aweze kuangalia mabondia ambao walishacheza na Hassan Mwakinyo ili aweze kujipima nao kwanza. Kwenye maoni yake haya ameweza kufika mbali zaidi, akasema kwamba tuangalie wale mabondia ambao wamepigwa na Hassan Mwakinyo na tuweze kumweka pale Twaha Kassim Kiduku tuone je atatoboa. Hiyo ndio hoja ya mdau ambaye ameweza kujitokeza kutoa jambo hili. Na mimi nikasema je, tuliweke kwa wadau kwamba inawezekana au la. Kwenye listi ya mabondia ambao watu wanatamani kuona Twaha Kassim Kiduku akipigana nao ni wale ambao Hassan Mwakinyo aliwatwanga, hasa hasa mabondia kutoka nje ya ardhi ya Tanzania, ndio ambao watu wamesema kwamba Twaha Kassim Kiduku apate nafasi ya kujipima na wale kwanza ambao walishacheza na Hassan Mwakinyo, ndipo baadaye arudi kwa Hassan Mwakinyo. Sasa Hassan Mwakinyo yeye kwa upande wake amepoteza mapambano matatu pekee. Yes, ndio mapambano ambayo amepoteza kati ya mapambano yake 25 ambayo amepata nafasi ya kuweza kupanda ulingoni. Hassan Mwakinyo alimtwanga Elvis Ahog, bondia kutoka pale nchini Ghana, pambano ambalo lilipigwa New Amaan Complex visiwani Zanzibar, hasa hasa mwaka huu 2024. Lakini pia Hassan Mwakinyo aliweza kumchapa Kuvesa Katembo mwaka jana 2023, pambano ambalo lilipigwa Jamhuri Stadium. Hassan Mwakinyo alimtwanga Julius Indongo mwaka 2021, lakini pia alimtwanga huyo Julius Indongo kutoka pale nchini Namibia. Na kubwa zaidi, pambano ambalo lilimpa heshima Hassan Mwakinyo ni lile baada ya kumtwanga Sam Eggington, bondia huyu kutoka pale nchini Uingereza. Kwa hiyo watu wanataka kuona mabondia ambao Hassan Mwakinyo amecheza nao na amepata matokeo ya ushindi wapata nafasi ya kucheza na Twaha Kassim Kiduku. Sawa, mimi leo nataka tuanze na bondia Tina Mpei, bondia ambaye alipoteza Uhuru Stadium Dar es Salaam mwaka 2019, pambano ambalo mwaka huo hata Twaha Kassim Kiduku pia alipata nafasi ya kucheza na bondia kutoka Afrika ya Kusini France Lamabor. Yes, kwenye pambano hili Twaha Kassim Kiduku alipata matokeo ya ushindi ya technical knockout, lakini pia Hassan Mwakinyo alipata matokeo ya ushindi wa point dhidi ya bondia Arnel Tina Mpei. Sasa tumtazame Tina Mpei endapo anapata nafasi ya kucheza na Twaha Kassim Kiduku. Rekodi zao kwa uchache, alafu baadaye tutakutana kwenye comment. Wewe kwa upande wako utaniambia, je, Twaha Kassim Kiduku anaweza akapata matokeo ya ushindi kwa Tina Mpei? Tuangalie rekodi zao kwa uchache. Tuanze na Tina Mpei ambaye watu wanatamani kuona acheze na Twaha Kassim Kiduku ili aweze kuprove kutoka kwenye nafasi aliyokuwa nayo kuja kucheza na Hassan Mwakinyo, kwa sababu watu wanaamini kama Twaha Kassim Kiduku uwezo wa kucheza na Hassan Mwakinyo bado. Haya, Tina Mpei ni bondia kutoka pale nchini Ufilipino. Mpaka hivi sasa kwenye dashboard yake anaonyesha ni bondia ambaye amepata nafasi ya kucheza jumla mapambano 56 akiwa ameshinda 28, amepoteza 27 na kutoa sare pambano moja. Bondia ambaye ana nyota moja, yuko division ya middle akiwa anashika nafasi ya 365 kati ya mabondia 1595. Lakini pale Ufilipino kwenye division ya middle anashika nafasi ya pili kati ya mabondia 7. Huyu bwana pambano lake dhidi ya Hassan Mwakinyo alipoteza katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Lakini kwa mwaka huu 2024 kabla hajapata nafasi ya kucheza na Twaha Kassim Kiduku, ana pambano mwezi wa 3 tarehe 27 dhidi ya bondia Blake Welles, pambano ambalo litapigwa Australia. Yes, kwa mwaka 2023 Tina Mpei alipata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye pambano moja, pambano ambalo alipoteza kwa ushindi wa pointi dhidi ya bondia Joel Cameron, pambano ambalo lilipigwa tarehe 14 ya mwezi wa 4 mwaka 2023. Hii ndio dashboard ya Tina Mpei ambaye amepewa nafasi Kuja kucheza na Twaha Kassim Kiduku kabla ya Twaha Kassim Kiduku kucheza na Hassan Mwakinyo. Na Tina Mpei kwa nini tumemweka? Kwa sababu mdau walikuwa wanataka tuangalie mabondia ambao wamecheza na Hassan Mwakinyo na wakapata matokeo ushindi. Baada ya hapo tumpe Twaha Kassim Kiduku tuone kama atapata matokeo au la. Kwa upande wa Twaha Kassim Kiduku, kwa dashboard yake anaonyesha ni moja kati ya mabondia ambao wana mafanikio kupata nyota mbili mpaka hivi sasa kwenye division ya Super Middle. Amecheza jumla ya mapambano 33 kibindoni kwake akiwa ameshinda 23, kupoteza 9 na kutoa sare pambano moja. Kidunia anashika nafasi ya 81 kati ya mabondia 1511, wakati huo katika taifa la Tanzania akishika nafasi ya kwanza kwenye division ya Super Middle kati ya mabondia 23. Amepewa Tina Mpei akiwa na rekodi ya kupata matokeo ya ushindi pambano lake la mwisho pale Ubungo Plaza, Dar es Salaam dhidi ya bondia Mohamed Sebiara, pambano ambalo lilipigwa Desemba 26 mwaka jana 2023. Twaha Kassim Kiduku kwa Tina Mpei atatoka kwa hizi rekodi chache ambazo nimekusogezea. Tukumbuke mwaka 2019 Tina Mpei alipata nafasi ya kucheza na Hassan Mwakinyo na Hassan Mwakinyo alimtwanga kwa ushindi wa point. Je, Twaha Kassim Kiduku akipewa Tina Mpei atapata matokeo? Hiki kikiwa kama kipimo cha mdau ambaye ametamani kuona Twaha Kassim Kiduku akicheza na mabondia ambao walipata nafasi ya kucheza na Hassan Mwakinyo. Hii ni sehemu ya kwanza, nitakusogezea sehemu ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ya tano kwa wale mabondia ambao wamepata nafasi ya kucheza na Hassan Mwakinyo na Hassan Mwakinyo akapata matokeo ya ushindi.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.